Rumba. Peace Records, Amani Mwamengo. Ulemavu wa viungo sio kilema, bali kilema ni ulemavu wa fikra. Dr. Apostle Vincent, baba wa washindi.
Nimekaa chini nimetafakari kwa kina, nimegundua ulemavu wa viungo si kilema, ulemavu wa viungo si kilema, bali kilema ni ulemavu wa fikra, bali kilema ni ulemavu wa fikra. Wapo wengi hawana mikono, wapo wengi hawana miguu, lakini wamefanya mambo makubwa, lakini wamefanya mambo makubwa.
Wakati siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto zikianza Novemba 25 na kuhitimishwa Disemba 10, sisi Savvy FM tumechagua kutokomeza ukatili kwa kukupa maudhui ya elimu dhidi ya ukatili wa kijinsia.
Ukatili wa kijinsia una sura nyingi. Umepigwa ile physical, kuna ile ambayo mtu anadharaulika, unapiga na unabaki katika hayo mazingira, na hizi nyingi zinapelekea hata mtu kupata magonjwa ya akili.
Unapaswa kufahamu kuwa ukatili wa kijinsia bado ni tatizo.
Changamoto ni kubwa sana, kwa hiyo inatakiwa uelewa, tuendelee kufanyia kazi na tusichoke.
Jiunge na sisi Savvy FM kwa kuchagua kutokomeza ukatili wa kijinsia.
Ikiwa leo ni siku ya watu wenye ulemavu duniani, mkutano wa kusaka na kuimarisha usaidizi huko Gaza unaendelea Cairo nchini Misri. Umesema kuwa hivi sasa Gaza inaongoza duniani kwa kuwa na idadi kubwa ya watoto waliokatwa viungo vya mwili, hasa mikono na miguu. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kuwa kutokana na vita inayoendelea eneo hilo, na wengi wanapata upasuaji bila dawa ya usingizi, yaani nusu kaput. Katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina J. Mohamed, Guterres amesema ni misaada ya kibinadamu inashindwa kufika kutokana na vizuizi visivyokoma. Mwezi uliopita asilimia 90 ya malori yenye shehena za misaada yaliporwa huko Kerem Shalom. Hayo ni ya siasa za kimataifa kuhusu siku ya watu wenye ulemavu. Turudi sasa Arusha, Manyara na kanda nzima ya kaskazini ambako Savvy FM inasikika vizuri. Siku hii tunaitazamaje? Tangu asubuhi umekuwa ukisikia makala kadhaa kuihusu siku hii. Nasi Savvy Masala, mbali na kuburudisha na muziki na uchambuzi wake, tusisahau kabisa kwamba tuna siku muhimu mbele yetu na watu wenye ulemavu ni wenzetu. Hata kazi zao za sanaa tuzienzi zikiwa hazina chembe ya kujitenga, eti huu wimbo una kasoro hii ama ile, kisa kaufanya Keisha ama mzee Morris Nyunyusa ama Salif Keita ama nani, kisa ni mtu mwenye ulemavu. La hasha, ni burudani na ujumbe murua. Hebu tusikie tafsiri ya kisheria kutoka kwenye semina ya pale DSW, ambapo mtoa mada ndugu Mwaimu akiwa kwenye kiti mwendo anaeleza kuhusu ni nani mwenye ulemavu.
Ulemavu kwa mujibu wa sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2010. Of course watabibu nao wanaweza kuwa na definition yao, lakini kulingana na sheria ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010 yenyewe inatafsiri kwamba ulemavu ni ile hali ya mtu kukosa fursa ya kujumuika katika maisha ya kawaida ya kijamii kwa kiwango sawa na watu wengine kunakotokana na sababu za kimaumbile, whether miguu imelemaa au kiakili, ana matatizo ya akili au kijamii, vile jamii ambavyo inamuona. Na hapo unarudi kwenye guessing game yetu tuliyokuwa tumeifanya. Kwa hiyo kwa mujibu wa tafsiri hii haiangalii ulemavu kama mapungufu nilionayo kwamba nimelemaa miguu. No, ni kwa kiasi gani hayo mapungufu nilionayo mimi ya miguu kulemaa yanavyoninyima kupata huduma bora za afya ya uzazi, yanavyoninyima kupata elimu, yanavyoninyima kupata ajira. Kwa hiyo kuna difference kati ya disability na impairment.
Unaweza kuwa na impairment usiwe na disability. Itakuwa disability once itakapo impinge right zako za kupata elimu, haki zako za kupata ajira, haki zako za kushiriki katika mambo ya siasa, haki zako za kujumuika katika maisha ya kawaida ya kijamii, kuoa au kuolewa na kujihusisha na masuala ya uzazi. Na nyimwa hiyo haki kwa vile eti ni mwenye ulemavu. Hapo ndipo tunasema kwamba huu ni ulemavu. Mara nyingi tumekuwa tukiconfuse kwamba ulemavu, hana mkono, yule haoni, ile ni impairment. Hali hiyo inapomnyima fursa ya kupata haki zake za msingi, ndipo tunasema ni disability. Na kwa mujibu wa mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu, ulemavu umetafsiriwa kwamba ni matokeo ya impairment ambayo mtu anayo au mapungufu ambayo mtu anayo ya kimaumbile au ya kiakili au ya kihisia na vikwazo vinavyomzunguka katika ile jamii.
Kuzungumzia na kuishi kwa pamoja ni katika mambo mazuri ya Afrika. Ngoja kwanza tumsikie mmoja wa viongozi wa watu wenye ulemavu wa kuona, ndugu Robert Bundala, akizungumzia mambo kadhaa kuhusu hasa kipindi cha uchaguzi.
Ni kwamba katika mchakato wa uchaguzi wa mwaka huu kuna vitu viwili ambavyo nimeviona kwa watu wenye ulemavu vimejitokeza. Kitu cha kwanza, kwanza walijitokeza kwa wingi sana kutia nia, lakini katika eneo la pili michakato mbalimbali imekuwa ikiendelea kwa namna moja ama nyingine kuvitaka vyama vya siasa kutambua mahitaji ya watu wenye ulemavu. Ukifuatilia vizuri utabaini kwamba mahitaji haya wameweza kujumuisha katika ilani za uchaguzi ambazo tunaziona ndio mwongozo mkuu. Kwa mazingira haya ushiriki wa watu wenye ulemavu katika mchakato mzima wa kufuatilia sera za wagombea, mikutano ile, lakini wakati mwingine hata katika majadiliano ambayo yanakuwa ni katika mifumo ya makongamano, watu wenye ulemavu wamekuwa wakijitokeza kwa kiwango kikubwa sana kwenda kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa ajili ya hatua ya maendeleo ya taifa. Moja ya majukumu ya chama cha wasioona ni kupashana habari kupitia ile mifumo ya matawi yetu ya mikoa, matawi ya wilaya, lakini pia kwa mtu mmoja mmoja. Unajua tunakuwa na magurupu pia ya WhatsApp katika kuwasiliana. Kinatosha kabisa kama sehemu ya kuonyesha uwajibikaji, lakini pia kujali mahitaji ya makundi maalum katika mchakato mzima wa kupiga kura. Kwa hiyo naamini hata kupitia ambao watakuwa wanatusikiliza, kwa hiyo taarifa zinaendelea kusambana na kuwafikia wasiona mahali kwingi zaidi katika nchi hii.
DSW Tanzania ni miongoni mwa mashirika yenye makao makuu hapa mkoani Arusha pale Tengeru. Kupitia mkurugenzi wao ndugu Peter Owaga, shughuli nyingi kuhusu vijana na watu wenye ulemavu zinaendelea kwa kushirikiana na serikali. Hebu tusikie baadhi ya kazi zao kupitia semina na mahojiano yakiratibiwa na Baraka Sunga.
Shirika la DSW tunaamini kwamba ni vizuri kujenga mazingira wezeshi ili huduma iwe endelevu. Kwa kama taasisi tunaamini sana katika kujenga uwezo wa mtu mmoja mmoja, taasisi zingine, mifumo, pamoja na kuangalia mazingira pia ya sera. Kwa hiyo shirika la DSW tunasema kwamba tunajenga uwezo wa watu tofauti tofauti au makundi tofauti tofauti ili kuwe kuna mazingira wezeshi ya masuala ya nini? Dhana ya ulemavu na huduma jumuishi ya maendeleo ya vijana na afya. Na shirika la DSW hapa nchini limesajiliwa mwaka 2006 na tunatamani kuona Tanzania ambayo ina vijana ambao wanaweza kufikia malengo yao kwa kuwa na mazingira wezeshi. Tuna maeneo tofauti tofauti ambayo tunafanya kazi kama shirika. Kwanza kabisa tunasema kwamba tunataka tutoe elimu kwa vijana kuhusu afya ya uzazi, kwa sababu ya swala zima la kwamba vijana, changamoto kubwa au chanzo kikubwa cha vijana kupata Changamoto za kimaisha ni kutokujitambua na kutokuwa na stadi za maisha. Kwa hiyo tunataka tutoe elimu ambayo inahusu tunasema sexual reproductive health. Eneo la pili ambalo tunalifanya kama shirika na kwenye mkakati wetu tunasema ni gender transformative approach. Masuala mazima ya kuhakikisha kwamba elimu na uelewa kuhusu jinsia tunazingatia kwenye miradi yetu. Eneo la tatu tunasema kumwendeleza kijana aweze kujitegemea au promoting socio-economic opportunities for young people. Inaweza ikawa kwa njia ya mafunzo, njia ya kuwapa vitendea kazi, njia ya kuwawezesha namna gani ya kuandaa mpango wa biashara, namna gani ya kuunganisha na wataalamu wa serikali na maafisa ugani wengine ili waweze kujitegemea.
CCBRT waliweza kunipima na kunipa kiti mwendo na kunipa ushauri ili nirudi tena shuleni, kwa sababu nilikuwa nimeshakaa sana nyumbani bila kwenda tena shule baada ya kupata tatizo. Kwa hiyo CCBRT walinisaidia, wakanipa ushauri, wakanipa kiti mwendo ambacho kiliweza kunisaidia kufika shuleni, kwa sababu mazingira yalikuwa ni mabaya sana, tunasema miundombinu ni mibaya ya vijijini. Lakini wale nilipokaa pale, kwa sababu umri ulikuwa umeshapita sana, walinipa ushauri, nikaenda MEMKWA, nikaanza shule, nikasoma pale 2010 nikaanza form 1. Namshukuru Mungu 2020 nilimaliza degree chuo kikuu cha ushirika Moshi, na kwa sasa nina degree holder. Namshukuru sana Mungu na washukuru tu ninapoendelea. Kwa hiyo mimi ningewashauri wazazi na walezi ambao wana watoto wenye mahitaji maalum kwamba watoto wale tunasema wakiwezeshwa wanaweza, hakuna ambacho kinachoshindikana. Cha muhimu tu ni kumtia moyo na kumpenda na kumweka sawa na watoto wengine. Naamini kwamba wazazi wakichukua hicho kitu kitawasaidia sana na wale watoto watafika mbali, kwa sababu ilikuwa imejengeka kwenye jamii kwamba mtu mwenye ulemavu hatakiwi kuendelea kusoma, hawezi kuendelea na maisha mengine. Lakini naamini uwezo tunao, hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo sisi tunafurahia, sisi tungeomba kitu kimoja kwamba kwenye hivi vifaa saidizi vishushwe bei kidogo, gharama yake ni kubwa sana, ambapo watu wenye mahitaji maalum au wazazi wanashindwa kukidhi mahitaji ya kuweza kuwanunulia wale watoto vile vifaa. Ombi langu la pili ni swala la miundombinu. Tunasema ndiyo miundombinu serikali imejitahidi, lakini bado kuna sehemu ambayo miundombinu sio rafiki, kama kwenye taasisi nyingi za serikali inakuwa ni changamoto. Na swala lingine ambalo tungeomba waheshimiwa hapo ni swala la bima, kama jinsi meneja alivyosema hapo. Swala la bima kwa watu wenye mahitaji maalum ni kitu cha muhimu sana. Tunapata changamoto nyingi sana, na kama tukipatiwa hizo bima zikafika kwa sisi ambao wenye mahitaji maalum, naamini kwamba hata huduma za kijamii tutaweza kupata kwa urahisi.
Jina langu ni Winnie Muine, nafanya kazi na shirika la DSW Tanzania kama meneja wa miradi. Tuko na vijana ambao wanatoka nje ya mfumo rasmi wa shule, kwa maana kwamba ni vijana wale ambao hawako mashuleni, lakini pia tuko na vijana ambao wako kwenye vyuo vikuu tunaofanya nao mradi kwa ajili ya kuwasaidia vijana waweze kunufaika na mafunzo kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi, masuala ya stadi za maisha, masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia, lakini pia masuala mazima ya mental health kwa ajili ya vijana. Tumekutanisha vijana hawa walioko ndani ya shule na walioko nje ya shule ili waweze kubadilishana uzoefu kwenye masuala haya, lakini pia waweze kuzungumzia changamoto wanazokutana nazo vijana kwenye jamii ili waweze kusaidiana. Na tumeamua kuwashirikisha vijana chini ya mradi wa SAFA kwa sababu tunaamini vijana ndio wanakumbana na changamoto nyingi sana zinazohusiana na masuala ya afya ya uzazi kwa kukosa taarifa sahihi, lakini pia kwa kutokujua kwamba hata kwenye vituo vya afya kuna watu wa huduma ambao wamepata mafunzo kuhusiana na huduma rafiki kwa vijana. Kwa hiyo tunawashirikisha viongozi wa serikali, tunawashirikisha watu wa huduma ili waweze kuwapa mafunzo na waweze kuwafahamisha kwamba hata kwenye vituo vya afya vile vya kwenye jamii zetu zinazotuzunguka kuanzia kwenye level ya kata, Watoa huduma wamepatiwa mafunzo kuhusiana na huduma rafiki kwa vijana. Vijana wanaweza kwenda kupata taarifa, lakini pia wanaweza kwenda kupata huduma.
Hili ni jambo letu wana SAVVY Masala na jamii nzima, kwani ulemavu si kushindwa. Sisi wanahabari tumekuwa tukitoa makala mbalimbali kuhusu watu wenye ulemavu. Mwanahabari mwenzetu Festo Sikaganamo amewahi kufanya hii makala fupi.
Kuvunjika kwa mpini sio mwisho wa kazi. Sofia Mwaiposa si tu kwamba ni mwanamke mwenye uthubutu katika kundi maalum la watu wenye ulemavu, bali anaonyesha ushupavu wa kufikia malengo yake katika jamii.
Hapo nyuma nilikuwa ni mpishi wa maandazi. Nilivyoona sehemu ya uuzaji inasumbua, nikaamua nijiingiza kwenye ufumaji wa vitambaa. Dhulfa ndo
Sofia mwenye umri wa miaka 42, mama wa watoto wawili, ni mkazi wa mtaa wa Bondeni katika wilaya ya Kyela mkoani Mbeya. Amesema ulemavu wake wa mikono na miguu kamwe hauwezi kumwacha nyuma kwenye safari yake ya kuwafikisha watoto wake katika elimu ya juu. Kama mwanamke unayeweza, unajitofautisha vipi na wanawake wenzako kutokana?
ninayeweza. Najitofautisha sababu sipendi kuomba. Nijitume, nipate, nisomeshe. Nataka wafike chuo kikuu au baadaye usiwe mzigo kwangu.
Maisha yake yanategemea vitambaa na mazulia ambavyo anafuma kwa kutumia mikono ikisaidiana na miguu. Ingawa amezoea, lakini hii sio kazi rahisi. Hii ndiyo kazi yake pekee inayomwezesha kulea watoto ambao kwa sasa anawasomesha katika elimu ya msingi.
Ni kazi kama kazi nilivyoikubali na nimeikubali kama mwanamke ninayeweza. Ningeshukuru sana kama ningepata mtaji, na usafiri pia unanisumbua sababu uwezo wa kumfuata aliyekununua kichukua hicho kitu nimeushindwa kuweza sababu kutokana na hali yangu. Tusibweteke, mwanamke ujitume, ujikwamue kimaisha. Leo utaomba utapewa kingi, kesho utaomba wapi, utazidi kuangamia na maisha yako. Lakini hela ya kutafuta inakupeleka popote. Kupata ujuzi zaidi ya huu ningeweza kupata. Sasa hivi upo ujuzi wa kufuma vishanga hivi, vikapu. Nimeshindwa kufanikiwa hilo jambo kutokana na uchumi na kuwa hatari sababu mimi na watoto nahitaji kusomesha.
Huyo ndiyo Sofia, mwanamke mwenye uthubutu katika jamii bila kujali hali yake ya ulemavu.
Ulemavu wa viungo si kilema, ulemavu wa viungo si kilema, bali kilema ni ulemavu wa fikra, bali kilema ni ulemavu wa fikra. Wapo wengi hawana mikono, wapo wengi hawana miguu, lakini wamefanya mambo makubwa, lakini wamefanya mambo makubwa.
Mwandaji ni Baraka Sunga, msimulizi wako ni mimi Michael Nanyaro. Hii ni Savvy FM Arusha.
Rumba Peace Records, Amani Mwamengo. Ulemavu wa viungo sio kilema, bali kilema ni ulemavu wa fikra. Dr. Apostle Vincent, baba wa washindi.
Nimekaa chini nimetafakari kwa kina, nimegundua ulemavu wa viungo si kilema, ulemavu wa viungo si kilema, bali kilema ni ulemavu wa fikra, bali kilema ni ulemavu wa fikra. Wapo wengi hawana mikono, wapo wengi hawana miguu, lakini wamefanya mambo makubwa, lakini wamefanya mambo makubwa.
Vile ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Maandiko Yamesema wazi wazi, wazi wazi, kile anachokiwaza mtu ndani ya nafsi yake ndivyo alivyo. Vile anavyowaza mtu ndani yake ndivyo alivyo. Kinachomtoka mtu ndani ya kinywa chake ndicho kilicho ujaza moyo wake. Ukijiona masikini ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. Ukijiona tajiri ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. Ukijiona huwezi ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. Unaweza tafuta mchawi wa maisha yako, Kumbe mchawi ni wewe mwenyewe. Umekaa kulaumu laumu tu. Amsha fikra zako, usijione huwezi, bado nafasi unayo, unayo, unayo.
Wapo wengi hawana mikono, wapo wengi hawana miguu, wapo wengi hawana mikono, wapo wengi hawana miguu, lakini wamefanya mambo makubwa, lakini wamefanya mambo makubwa.
Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. Afanyaye kazi kwa mkono wa ulegevu huwa masikini.
Afanyaye kazi kwa mkono ulegevu huwa masikini, yeah.
Huwa masikini,
Afanyaye kazi kwa mkono ulegevu huwa masikini, yeah.
Huwa masikini,
Afanyaye kazi kwa mkono ulegevu huwa masikini, yeah.
Huwa masikini.
Kujitambua jambo la muhimu, kugundua fursa zinazokuzunguka. Kuzaliwa masikini sio kosa lako wewe, bali kufa masikini ni chaguo lako wewe mwenyewe. Acha kukaa chini na kulaumu watu waliokufikisha hapo. Bado fursa zipo, amsha fikra zako zilizolala wewe, maana bado nguvu unazo, akili unazo, maarifa unayo. Usilalamike, chukua hatua, utafanikiwa. Afanyaye kazi kwa mkono ulegevu huwa masikini, yeah.
Huwa masikini,
Afanyaye kazi kwa mkono ulegevu huwa masikini, yeah.
Huwa masikini,
Afanyaye kazi kwa mkono ulegevu huwa masikini, yeah.
Huwa masikini.
Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiiache sheria ya mama yako.